Anko, na shida na wewe. Na maongezi kidogo.
Si unaona niko na shangazi yako hapa na mazungumzo.
Na mara moja na shida na wewe.
Baby, dakika moja basi. Sawa.
Kwa nini mbona hujakubaliana hivyo?
Ah, ngoja nimsikilize kwanza anasemaje. Si unajua mjomba tena anadeka kwa mjomba wake. Mjomba ni mama. Sawa.
Hivi anko, una akili kabisa zimetimia kichwani mwako? Eh?
Feti, kwani kuna shida gani?
Yaani kabisa zimetimia, umekuja sijui na yule kidada. Hivi kweli zipo kichwani?
Kwani Feti bwana. Sasa yule si mpenzi wangu na mnamfahamu kabisa. Kwani mumfahamu yule?
Hivi mama akija akimkuta unaonyesha picha gani yani?
Mbwa sasa wako huo. Mama anamjua vizuri yule. Yaani yule ndo wifi yake mkubwa yule pale, na wanaelewana, wanajuana vizuri. Wewe pale unapomuona yule pale alikuja kwangu kule. Alipokuwa hajanikuta kanipigia, ndo kanielekeza, ndo nimemwelekeza aje hapa.
Sasa kama anajua na vitu unavyomfanyia, afu leo wewe unamleta mwanamke kweli mimi najisikiaje? Eh? Mimi ni mwanamke najisikiaje?
Ina maana
Wewe ndio umenianzishia na kama unavyojua kama dawa kulevya ukianzisha tu mwendelezo. Kwa hiyo mimi siwezi, ninachokuomba atoke. Kabla sijafanya fujo atoke.
sasa Feti, ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa eh? Usifanye mambo yakawa mambo mabaya, sawa eh? Kwa sababu utakapofanya hivi manake huyu naye ataanza kujiuliza kuna kitu gani kinaendelea, sawa eh? Wewe fanya hivi, wewe nenda ndani, mimi naenda kumtoa.
Ndio mtoe na kusubiria ndani najiandaa.
Baby, nakupenda sana mpenzi wangu. Na mwenyewe unajua.
Najua unanipenda.
Yaani hapa kuna misunderstanding fulani hivi, unajua huyu mtoto huyu anataka kuniletea matatizo. Unaelewa? Yaani tokea baba yake amefariki amekuwa kama kidogo akili yake haipo sawa.
Unajua wewe na huyu mtoto siwaelewi. Yaani anafika hapa anipandisha mimi na kunishusha. Yaani kuna kitu gani kinaendelea kati yako na wewe?
Mimi mwenyewe ndio nashindwa kuelewa, ndio maana nikakwambia vipi? Huyu tokea baba yake amefariki, yaani kidogo akili yake kama hajakaa sawa.
Sawa, baba yake amefariki. Kwa hiyo ndo aje anipandishe mimi anishushe. Baba yake kufariki na mimi kunipandisha kunishusha vinahusiana nini?
Ndio maana nikamwambia hata ili tukio lilivyotokea mimi mwenyewe nimelishangaa. Nimeona ujue kila kitu nimeona na hata alivyoniita kule.
Kwa hiyo na wewe unataka kuniambia na wewe ni mgeni hujui kitu, si eti?
Ah, sasa mimi nitajuaje? Hebu niambie, mimi nitajuaje?
Mlikuwa mnaongea nini huko?
Ehe, hiyo ndo point. Kaniita pale analalamika, anasema mama yangu akija hapa akiwakuta mmekaa kama hivyo nadhani picha nzuri. Umeshaona eh?
Ngoja nikukatize, mama yako anijui?
Ah, si anajua kabisa wifi.
Anijui? Aya, kwani akikuta tuko kuna hii situation ajui mimi na yeye tuna uhusiano gani?
Anajua. Ndio maana nimemjibu pale, lakini ili ngoja nikwambie kitu kimoja, ili haya mambo asiwe mengi. Umesikia, sio watu wazima, afu yule mtoto mdogo. Haya mambo asiwe mengi, tutoke.
Yaani tutoke sasa hivi.
Tutoke sasa hivi tuanze tu sehemu yoyote tukatulie tuangalie nini.
Mbona makubaliano yetu hayakuwa hivyo, yaani tutoke kutoka sasa hivi?
Ndio, ilikuwa plan yetu ni kwamba wewe uingie ndani tutulie na nini, lakini sasa kwa situation hii tumwache. Unajua mtoto wanakwambia mtoto akiwa analilia ziwa mwache anyonye, sawa? Ye tumwache, sisi tuondoke.
Yaani kila atakachotaka unatekeleza.
Ah, no, so kila anachotaka kwa hili tu.
Huyu mnamwendekeza. Mkianza kumfunza kabla hajakubuu. Yaani sasa hivi kila kitu atakachotaka mnamfanyia, si eti?
Ah, sasa kwa malalamiko yake, unajua ngoja nikwambie, kwa malalamiko yake yanaendana. Unajua wifi yako angekuwepo humu ndani afu wewe ukaja, ingekuwa haina shida. Lakini sasa wifi yako hayupo. Kwa hiyo maana yake ulivyoingia tu hapa tunakuja tumekaa hapa, huyu mtoto anaweza kumwambia neno lolote wifi yako afu ikawa baya. Akija kumwambia kasi tumeingia humu ndani tukaanza kufanya mapenzi humu ndani, wewe unadhani dada yangu atajisikiaje? Ndio nakwambia achana naye, sawa?
Sawa. Sawa, nimekuelewa.
Eh, basi unaona iko kisilani. Ah, twende basi nikakutoa hicho kisilani.
Pengo, huyu anaitwa Mr.
Yeah.
Sharu, ndo bosi wako ambao nilokuambia.
Okay.
Mr. Sharu, huyu ndo Pengo ambaye nimekwambia, yani huyu ukimweka hapa hutojutia. Yani ni anapiga kazi za nje, kama una mashimo, sijui matakataka, sijui vyote anafanya. Kwa hiyo mi nafikiri fahamianeni
Ah, mi kwa upande wangu bwana, kwanza labda nikuelekeze kitu kimoja hapa ni kwa dada yangu mimi.
Sio ngumu.
Unaona?
Yeah.
Kwangu mimi ni sehemu nyingine, lakini hapa ni kwa dada yangu, na lengo ni kwamba sister yangu alikuwa anataka mtu ambaye atakakuwa anafanya kazi katika hii garden. Ndio wewe mwenyewe nadhani umeingia mlangoni umeona mazingira yalivyo.
Nimeona mazingira hajakaa vizuri, yamejaa nyani.
Majani majani yame, maua yameoteana oteana ovyo. Sasa mtu akipatikana mtu wa garden hivi safi, kwa sababu sister yeye mtu wa ndani hataki.
Jani jani nini chafu chafu.
Mfanyakazi wa ndani hataki. Mambo mengi ya ndani huwa anafanya mwenyewe. Ila hapa nje kwa sababu huwa ni mkubwa, lazima apate mtu ambaye ataweza kumsaidia.
Yeah.
Na ndio maana nikamwambia mshikaji hapa, maana huyu mshikaji wangu sana, tafutie mtu ambaye atakayeweza kurekebisha.
sana.
Na swala la mshahara usio na wasiwasi. Sister akirudi hapo utakaa naye, mtazungumza, mtaelewana tu, hana tabu.
Yeah. Kwa hiyo bosi, ondoa shaka na hofu. Umempata mchapakazi kama alivyosema dadangu hapa. Fahamu kikubwa tu ni tukae chini tujue mshahara utakuwa ni kiasi gani.
Yaani huyu bosi wangu anaga maneno kabisa, yaani kuhusu mambo, yaani wewe piga kazi vile kama unavyokujua, ukiniangusha hapa imekula kwako.
Ami sikuangushi.
Au kuna lingine?
Kikubwa.
Ah, kuna wengine wapi sema wewe rafiki yangu wewe umenitenga sana.
Unajua tena mambo ya kuimbaimba babangu, mara nimeenda kwenye sehemu hoteli hii, mara huku.
Ndio.
Unajua hata tunajitafuta.
Mimi sikuimbiwa na wewe ujue. Hem, nipe kitu kidogo.
Umeanza hivyo. Au sio?
Kidogo tu.
Kwa hiyo nataka nikuimbie kidogo.
Kidogo tu nipate ladha kidogo.
Kabisa, upo tayari?
Niko tayari.
Niko tayari.
Okay. Umenogea, minapewa vinono vya bara changanya pwani, na utamu umenogea, umenkolea.
Yeah.
Ae, utazoea.
Una kinanda sema basi wewe ndo niliamua tu wewe rafiki yangu, lakini ungekuwa sio rafiki yangu wewe.
Hatari.
Ah, hiyo sauti ningetaka ingie hata ndani kwa kweli. Mimi ndo maana nakukubali sasa.
Inatakiwa
Alafu
Hatari.
tuikutanishe na Zuchu.
show zako siku hizi yani hata kunishtua katika simu. Nishtue siku moja moja mimi nije kuunga mkono.
Wewe unajifanya uko busy tatizo. Yaani unajifanya uko busy.
Ah, mimi sijifanyi bize, niko bize kweli.
Wewe nikikupigia simu, oh sijui niko na jimama gani, sijui nini na nini, unazingua mtu wangu. Alafu unaniambia mimi sikupigii simu.
Hamna noma, hakuna kitu kinachoharibika.
Tunatakiwa tuue mambo ya hela.
Bwana karibu sana bwana.
Ah, sawa.
Sasa huyu ulivyozungumza naye atakuwa ni wa day au